Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Watu watatu wamefariki dunia akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya Igunga mkoani Tabora, Fatma Omari, katika ajali ya gari iliyotokea katika kata ya Inyala, wilaya na mkoa wa Mbeya. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Juma Zuberi Homera, ni kwamba mkurugenzi huyo alikaidi agizo la askari la kumtaka asubiri malori yapite ili magari madogo yaruhusiwe kutokana na utaratibu uliowekwa eneo hilo kwa madai kuwa alikuwa anawahi.
Ni kweli jambo kama limejitokeza. Ni ajali ambayo imetokea eneo la Inyala baada ya magari makubwa kuruhusiwa kupita. Baada ya kumaliza yakaanza kuruhusiwa magari madogo. Yaliporuhusiwa magari madogo, na ndipo gari ya mkurugenzi nayo ilianza safari kupita eneo korofi. Lakini baada ya kufika mbele, gari ya mkurugenzi ilichepuka, ilienda mkurugenzi alihitaji kununua baadhi ya mahitaji pembeni ambazo ni ndizi pamoja na viazi.
Ndio.
Akanunua, wakati huo magari madogo ndio yameruhusiwa kupita. Kwa hiyo aliporudi tena barabarani, dereva wake ndo akakuta kwamba muda wa kupita magari makubwa umeshafika. Kwa hiyo akakutana na magari makubwa ambayo yale ya mwisho mawili yale ambayo yalikuwa nyuma yake. Kwa hiyo akafika mahala wao wakaingia katikati. Walipoingia katikati, yale magari kule nyuma, moja lilifeli breki likagonga magari mengine, maanake ni gari la mkurugenzi na gari lingine lori, na kusababisha kifo cha tingo mmoja na maisha ya mkurugenzi pamoja na kifo cha mkurugenzi wa Bifaki na pamoja na dereva wa gari hiyo ya mkurugenzi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na wakati anateremka askari walimzuia wakamwambia sasa hizi ni zamu ya malori, subiri malori yaishe, alafu baadaye wewe ndio uweze kuanza kupita. Lakini akasema yeye anawahi. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi kwa kweli. Tunasema tu kwamba tunatoa wito kwa wananchi kwamba tunapowaambia kwamba sasa hivi simameni msipite, hebu subirini kwanza msipite mpaka malori yamalizike, baadaye anapata magari makubwa, baadaye anapata magari madogo. Pale ni lazima tupite kwa kupishana, kwa sababu ni eneo ambalo malori kwa asilimia kubwa yanafeli breki kwa sababu yanatumia breki za mafuta ambazo na hydraulic brake. Kwa hiyo ikifika ikitembea ikitumia breki za upepo kwa muda wa kilomita 2, eneo la kilomita 2-3, baada ya hapo kwa kweli huwa breki huwa zinafeli. Kwa hiyo ndio maana tunawasubirisha eneo moja, wanashuka kwa awamu, malori peke yake, mabasi peke yake na magari madogo peke yake. Lakini kutokana na changamoto zile za kutoelewana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa traffic, ikatokea kwamba akaanza safari ya kuendelea na safari baada ya kupitia pembeni kununua mahitaji, ndio ikatokea hilo changamoto. Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba askari wakikuzuia usipite, basi uweze usijiingize kwenye hii changamoto, kwa sababu sisi kama serikali tunasisitiza sana tupate sheria na za usalama barabarani. Asante. Chanzo ni kwamba gari aina ya lori imefeli breki, imekwenda imegonga magari mawili, gari moja la mkurugenzi, lingine la watu ambalo la lori la kawaida ambalo tingo amefariki na dereva wa dedi amefariki na dedi mwenyewe amefariki. Ni eneo ambalo lilikuwa zamu ya kupita malori, sio zamu ya kupita magari madogo, lakini kwa sababu ya dereva wa mkurugenzi alikuwa anataka kuwahi, basi akaingia katikati ya malori. Ndicho kilichotokea. Asante.